Sare nyumbani.
Maana ndio mchezo, ndio matokeo, kwa sababu huwezi kusema kuna matokeo zaidi ya haya. Ni matokeo aina tatu. Kwa hiyo moja ya matokeo ni haya. Wenzetu wamekuja kufanya ujanja wao, wamefanikiwa.
Ujanja gani ambao
Si ndo kama ule kulalalala ovyo, kufanya hivyo, wamepoteza muda sana. Hawakutaka mchezo boli litembea, hawakutaka. Kwa hiyo lakini bado nawapongeza, wamepambana licha ya kuwa wamechoka. Maanake mezaa ndani ya siku 7 mechi tatu. Pia poor performance, yani wanachoka, wamechoka. Nimeona baadhi ya wachezaji wengi wamechoka. Lakini nawapongeza sana.
Unahisi ni kitu gani ambacho kingine kimeikwamisha Yanga leo?
Hakuna kilichokwamisha, matokeo tu yamekuwa hivyo basi. Hakuna kilichokwamisha. Kwa sababu magoli hayakuingia. Sasa unasema kimekwamisha vipi? Mimi si mshabiki maandazi ba, mimi napenda mpira. Kwa hiyo najua timu yangu inapokosa matokeo inakuwa vipi na inapopata matokeo inakuwa vipi. Kwa hiyo inapopata matokeo nafurahi na inapokosa nafurahi kwa sababu ndio timu yangu. Yeah.
Vipindi vyote viwili mmeongoza kwenye position. Ball position.
Ndio mpira, kwa sababu sisi tumecheza, boli imetembea. Lakini bado nasema tena nafasi ipo kubwa tu, kubwa. Wamelala, wamepoteza muda. Tumefurahi, bado tunasema nafasi ipo.
Unaiona Yanga ikifuzu kwenda
Naiona kabisa, naiona yeah. Hata moja moja, mbili mbili.
Waarabu wamekuwa wazuri sana wakiwa nyumbani kwao.
Hakuna cha Waarabu, hakuna cha nini bwana. Mbona tumempiga Al Ahly hapa hapa 1-0? Sio kweli, hakuna cha Waarabu. Wakati tu haujafika. Wakati tu haujafika.
Hivi ni kweli Simba inakuwa vizuri sana kimataifa kushinda Yanga? Mzee usipoongea ukweli.
Imekuwa kwenye lini? Si juzi hapo nyuma mimi ndo kiongozi wa Yanga nilikuwa, alikuwa kampa tena, ukumbuki.
Mashindano ya kimataifa.
Yanga ilikuwa nzuri na sisi tunakuwa tutafika tu, lakini sio kweli. Sio kweli, mimi siamini.
Profesa Nabi leo amefanya kazi yake vizuri.
Kafanya kazi sawa sawa. Sawa sawa. Mimi sipendi maandazi. Wamefanya sawa na timu iko vizuri na tutaenda huko kwao kuchukua.
Matarajio yalikuwa ni mengi sana.
Matarajio ndio binadamu, unataka kuwa tajiri, unakosa, unakufa maskini. Si ndio mambo ya maisha? Unasema mimi nataka kuwa tajiri alafu
Yanga yetu basi. Sisi tunaumia mashabiki wajua mjomba. Tunatoa hela sisi tunaumia.
Issue sio unbeaten, sawa? Unbeaten sio issue. Umeshanifahamu? Yanga imesajiliwa bei mbaya sana. Kwa wachezaji wetu wa Yanga mashindano.
Sikuwahi kujua kama Amrani anaweza kufanya vitu consistent. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.